Oh yeah. Gang kama gang gang gang, wakuchiliga wakusepa CHALUFIGHTER till done. Oh no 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 no, minaishi dunia yangu, yani utawala wangu, tufondo namba yangu, gang gang CHALUFIGHTER. Ukipita dunia yetu, kiwa na cha kwako kinakuwa cha kwetu, na huruma somarezi, ukija na via tutaondoka peko peko. Sindo wale tusio na huruma, tunapiga na tunachirigaga, hakuna kitu tunaachaga, Mission Town zote tunapiga. Dunia yangu, dunia yangu, ninaishi na wanangu, ninaishi na wanangu, dunia yangu, dunia yangu, yani utawala wangu, utawala wangu, dunia yangu haipingwi hiyo, ninaishi na wanangu wakuchiriga, dunia yangu haipingwi hiyo.
Utawala wetu babu.
Cha Arusha.
Haipingwi. Koba, bora kinyonge msela.
Watu pakiwa bongo huyo hapa mwanangu.
Unajua nini wanangu?
Oya.
Utawala wetu mwanangu, sisi tunafiaga mapenzi. Sasa sijui nyie wanangu. Kijiweni hapa mwanangu. Itikeli kibao tunazijua itikeli. Eh?
Yeah.
Haipingwi.
Sasa dunia bila mapenzi inawezekana mzee?
Unasikia mtaani unazingua sana huko.
Watu si lavalava sana hawa. Watu lavalava sana. Nani lavalava? Nyie hapo. Watoto wa Mama Samia mnalia sana nyie. Wewe.
Kali au mwanangu Koba vipi?
Wadogo si malaika. Wewe muone kavaa nguo nyeupe. Huyo malaika. Hivi ushawahi kupenda?
Achana na masuala mapenzi.
Yeye anapenda bangi.
Unapenda bangi tu.
Hizi babu ni kila mzee wapo. Kwanza hii mzee unajua wapi?
Mnazingua. Eh, shwari.
Oya. Shwari eh? Fresh. Oya eh. Ah, poa.
Na mnaongezewa dozi tu.
Oya kama kawaida utawala wetu babu.
Yaani dozi juu ya dozi.
Si nyie tu. Watu wa mama mnalia mnalia mapenzi.
Ya dozi.
Oya.
Vizuri nitembezeni mjomba.
Oya eh, nasimamia. Wewe hujapenda? Vizuri mapenzi. Oya kuna matatizo, kuna ukimwi.
Juli, hebu nenda pale kwenye pochi yangu kachukua ile hela kanunue mchele nusu, maana hapa mama hayupo, baba hayupo, na tujui wanarudi muda gani. Tupike tu tusitule.
Sawa.
Haya.
Dada, hujunua hata chokoleti?
Juli, na wewe unapenda kudeka, basi chenji itakayobaki nanunua chocolate.
Sawa.
Kwa mwanangu Pepsi. Wapata mali mwanangu.
Mambo vipi?
Safi.
Vipi mambo yangu niliyokuambia lakini?
Bado naye kila siku ombi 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 kitu gani? Wakati unajua fika ninayempenda. Em, nenda kanitia chango njera zako.
Zero, umeniitia nini?
Mbona kila siku ukiniona unakuwa hauna raha? Hauna raha kabisa. Shida nini? Au mimi nikosea kukupenda?
Mimi na mapenzi tofauti. Sawa? Kwa hiyo kama vipi, fata mambo yako. Sawa?
Lakini Tingo, kwani mimi nikikupenda kuna kosa gani?
Nielewe Zero. Nishakwambia hivyo. Mimi na mambo yangu ya kufanya na moyo wangu sasa hivi sio wa kupenda. Kampende muni yoyote. Mimi sasa hivi sitaki mapenzi.
Sasa mimi moyo wangu ndio umekupenda wewe.
Zero, usiendelee kunifuatilia. Nakwambia kabisa. Usiendelee kunifuatilia. Utakuja kuniona mbaya.
Katoto, mbona usalimii?
Oh yeah. Gang kama gang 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 wakuchiliga.
Marahaba.
Oh no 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 no. Minaishi dunia yangu, yani utawala wangu, tufondo namba yangu, gang gang CHALUFIGHTER. Ukipita dunia yetu.
Vipi? Na mchongo. Wenzetu za tukatulie pale. Ah, vipi mchongo wenyewe uko wapi? Ah, mambo yetu haya. Mambo ya smartphone uongo. Bali ndio jeshi. Koshi ngapi huko? Sasa baridi. Basi hapo fresh ni nimeisha. Poa. Kama kawaida. Naelewa hakika. Wa sema chapu nenda kanichukulie sigara pale dukani pale, kanichukulie nyota za jelo. Chapu. Wewe vipi? Toka asubuhi upo hapa. Achimba maskani bibi bwana kutafuta. Ah, vipi uhakika? Mbona baridi? Pita hivi basi.
Afu nimekumbuka. Siku zile baba ulivyomwomba hela ya shule alikupa kweli?
Hapana,
Sasa kwa nini kuja kuniambia?
niliona tu niambie.
Siku nyingine akikunyima hela ya shule uje unaniambia dada kaninyima hela ya shule nikupe. Sasa si unajua unachelewa kurudi shule kuanzia asubuhi mpaka saa 12 kweli ushinde na njaa.
Nishazoea. Samahani dada, kuna mtoto namtafuta mbonge mbonge hivi afu mfupi, sijui umemuona?
Unafahamiana naye?
Hapana, nimekutana naye tu hapo njiani. Katika maongezi yetu nashangaa akanizunguka, afu akaniambia salamu yangu utailipa. Nashangaa narudi nyumbani sioni simu yangu.
Bwana alitoa masela wametoa. Ushapigwa hapa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani ushaibiwa. Alafu mtoto mdogo kama wewe simu ya nini?
Simu sio ya kwangu, simu ya dada yangu.
Haya, pole.
Ehe, afadhali nimekuona, nataka simu yangu.
Simu gani?
Simu gani? Kipindi umesimama pale unanizunguka zunguka na sijapita sehemu yoyote, nafika nyumbani nashangaa sina simu yangu. Nataka simu yangu. Usinitumbulie macho, nataka simu yangu.
Kuna nini watoto wazuri?
Huyu hapa kanibia simu yangu.
Wewe unaweza kumiliki simu udogo wote huu?
Sio ya kwangu, simu ni ya dadangu. Nashangaa tumesimama pale, narudi nyumbani sioni simu yangu.
Kama kweli kachukua simu yako, nenda naye kwa mama yake. Kama kaipeleka ndani kwao, mama yake atakutolea, atafanyaje? Atakupatia. Na wewe mwambie dada yako asikukabidhi mtoto mdogo kama wewe simu. Anakufundisha nini bado umri huo kutumia simu?
Haya, twende.
Nendeni. Na msipigane barabarani.
He, wewe kaka vipi? Huoni au? Watu wengine si mkoje? Waniangalia unashinda kuniomba hata samani. Ona sasa walivyoniumiza.
Mwizi! Mwizi! Huyo!
Kumekucha sasa. Tutauana kwa presha humu ndani.
Lisa mwanangu, naona mazingira ya shule sasa hivi umeyazoea.
Abeba. Ni kweli baba, hayanipi shida kama ilivyokuwa mwanzo.
Mwanzoni ulikuwa na hofu.
Kwa ni ugeni tu baba, kwa sababu nilikuwa naenda sehemu afu yaani sina marafiki, nilikuwa niko mpweke sana mwanzoni.
Eh?
Nafikiri ni ugeni tu mume wangu.
Naam.
Unajua mtoto anapotoka mahali sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anakutana na watu tofauti. Kwa mpaka akawazoee wale watu, lazima inampa kidogo changamoto.
Aha.
Nafikiri ugeni ulikuwa unachukua sehemu kubwa sana.
Sasa hivi anajiamini sana.
Ameshazoea.
Ameshazoea masomo.
Anajiamini sana Lisa katika masomo yake, yani katika kila kitu.
Wewe vipi? Mbona unatetemeka tetemeka? Shida nini?
Nilivyokuwa narudi dukani nimepoteza.
Umepoteza hela eh? Nilijua yaani wewe mdogo wangu ni mzembe sana. Hata sijui una shida gani yani.
Basi. We Juli, umepoteza hela?
Abe. Ndiyo.
Basi nitakupa hela nyingine, sawa?
Sawa.
Sikiliza Mama Lisa. Usipende kuwatetea.
Baba Lisa mume wangu, huyu ni mtoto. Na unajua watoto wetu wa rika hili hapa uwaga ni watundu sana 90%.
Sawa. Samaki mkunje angali mbichi. Kwa sababu ukisema unamwanzisha sasa hivi kwamba unamtetea, itamletea shida mbeleni.
Juli, wakati mwingine nikikupa pesa nyingine uwe makini, sawa?
Be. Sawa.
Ujitahidi usipoteze tena.
Sawa.
Wewe Juli, simu kwa.
Dada, simu imepotea.
Sasa mimi nitamwambia nini baba? Yaani unazidi kunichanganya ni hapa.
Mtoto alioniibia hiyo simu nimemtafuta mpaka nimeenda kwao, ila mamake amenifukuza, sielewi hata tunafanyaje.
Sasa mimi nitamwambia nini baba? Yaani unazidi kunichanganya ni hapa. Hebu twende kwanza, sijataka sikia.
Oh, vipi? Kama kawaida. Kama kawa. Wai, nimeweka tambo langu ili hapa mwanangu hili. Naomba cheki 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 ni kama inawezekana unajua. Password babu. Hai, ndio tatizo. Tatizo password, hamna shida yoyote. Password. Okay. Basi inaisha. Bora kangapi kwa hiyo? Hapa kama dakika 10. Dakika 10 uongo babu, mikororo hiyo. Sasa unajua mambo ya IT haya. IT nini babu? Dakika 5 tu bwana, password babu, kufanya nini?
Dakika kadhaa tu. Sema fresh haina noma. Oda dakika 5 uhakika. Eh, dakika 5 uhakika. Oda nakutembea dakika 5. Eh, uhakika. Wewe uhakika baba? Baba mimi nachimba na nashiriki hivi. Dakika 5 narudi baba. Haina noma. Baridi. Dada na samani. Mwambie basi jamaa simu yako tayari.
Asema nini mwanangu? Mwanangu jua unazingua. Jana mwanangu ndo ilikuwa nafasi pekee mwanangu ya kumaliza lile jambo lako. Ila wewe mwanangu umeleta uzembe. Hivi mwanangu nadhani Koba akija kunishtukia hii issue itakuwaje? Itakuwa tumechoma mwanangu, patakuwa pakaliki hapa ujue.
Hi. Huyu balia vipi huyu? Mbona kama unazingua mwanangu wewe? Sema wewe mwanangu kunguru sana tena sana. Ale maneno unaongea na vitendo vyako tofauti. Hivi si watu wengi sisi wote hapa tumekaa hapa tumepoa unaongea habari za Koba.
Hii kwani nani huyo?
Si tumhofie ana watu wote hapa tumhofie mtu mmoja Koba, mtu mwenyewe Koba, ushasikia jina lenyewe Koba. Sasa sikia nikwambie kitu balia wangu. Hata akishtuka bado poa. Akizingua tunaruka naye live. Wae, vipi hapo mwanangu, mnasemaje? Mtu mwenyewe Koba huku.
Hapo kwenye shida tu, eh.
Hapo yenyewe baridi.
Baruza.
Wae, achana nayo Koba, usimzingatie. Kwani yeye nani? Koba kwao.
Sema mwanangu wewe unaongea tu. Ila hapa atakuja kuwa cheche baadaye damu yangu.
Kae, oh.
Wae, uliza mwana Kianga nzima. Ng'ambo huko uliza kote. Wae, uliza atakuwa ni nani afu ni mtu wa aina gani mdogo wangu.
Wagwani hao.
Wae, huwa anafanya kitu silembi wala silembeshi.
Kina namna gani?
Nafanya kitu hadi kwenye zero distance mdogo wangu. Wae, usichukulie hizo wewe. Wewe balia vipi? Sema maisha yako unazingua ujue wae. Huyu mtoto anazingua ujue.
Tembezaje na vitu kwa mstari kwanza.
Oh yeah. Gang kama gang gang gang. Wakuchiliga, wakusepa, CHALUFIGHTER till done. Oh no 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 no. Minaishi dunia yangu, yani utawala wangu, tufondo namba yangu, gang gang, CHALUFIGHTER. Ukipita dunia yetu, kiwa na cha kwako kinakuwa cha kwetu. Na huruma somarezi, ukija na viatu tutaondoka peko peko. Sindo wale tusio na huruma, tunapiga na tunachirigaga, hakuna kitu tunaachaga. Mission Town.